Wa ujenzi wa ofisi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwenye kata mbalimbali, lakini pia hata kwenye wilaya. Hapa Mji Mwema nilishawahi kuwachangia kwa maana malipo ya nini? Malipo ya ufundi. Lakini niendelee kutumia nafasi hii pia kuendelea kuwaunga mkono, kwa sababu nimesikia taarifa hapa, vifaa vyote vipo. Mheshimiwa mbunge ameshafanya nini? Ameshavileta. Lakini mnapokwama ni fedha kwa ajili ya malipo ya mafundi. Basi kama kawaida yangu ambavyo nimekuwa nikiwashika mkono, na leo basi nitatoa kiasi cha milioni 1 ili tuweze kusukuma ujenzi huu uweze kukamilika, basi na wana CCM waweze kufurahia na kupata huduma kutoka kwenye ofisi zao za Chama cha Mapinduzi. Na hii naomba nisitoe ahadi, hii niitoe hapa hapa, maana katibu amesema kwamba hadi hapa mlipofika ni nguvu za wana CCM. Hongereni sana na Mungu awabariki sana kwa mapenzi yenu ya dhati ambayo mnayaonyesha kwa chama chenu. Mmetambua umuhimu wa ofisi kwa chama chenu cha Mapinduzi, na mimi nitumie nafasi hii kuunga mkono jitihada za wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Matalawe, na mimi nitaweka shilingi milioni 1 ili iweze kuwasaidia kupeleka mbele ujenzi huu, na hatimaye najua leo nimekuja mimi, kesho atakuja kiongozi mwingine mwenye nia na mapenzi ya dhati kwa chama chetu, na yeye ataguswa kwa namna moja au nyingine, atatoa mchango wake, na mwisho wa siku ofisi hii itakamilika na itaenda kuwahudumia wana CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Huku kwenye kata waliniletea maombi yao. Sisi sote tunatambua kwamba shughuli zozote za kisiasa ili ziimarike lazima ziende sambamba na ukuaji wa uchumi. Jumuiya zetu tunazihamasisha kila siku waendelee kujituma, waende kufanya miradi mbalimbali ili mradi jumuiya hizi ziweze kujikwamua kiuchumi, hatimaye Chama cha Mapinduzi kiweze kuimarika kiuchumi na kiweze kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa urahisi. Kata ya Lizaboni tunatambua tuna matawi mangapi? Sita. Tuna matawi mangapi? Sita. Viongozi wa jumuiya ya Umoja wa Wazazi wa kata ya Lizaboni kutoka kwenye matawi yote waliniomba niwachangie katika mradi wao ambao wameuanzisha, mradi wa sukari. Mradi wa nini? Wa sukari. Na mimi leo nimesimama hapa, ninayo furaha ya kuwaambia viongozi wa jumuiya ya wazazi, kwanza ninaomba wapite hapa mbele kama wapo. Kilo 10 10, lakini nikaona hazitoshi, mimi nikaamua kuwaletea kilo 25. CCM oye! CCM oye! Niwaombe la vijana waliojitokeza kunipokea. Kutokana na vibe lile ambalo mmenionyesha, umoja wa vijana. Unajua na mimi mwenyewe natokea umoja wa vijana. Natokea wapi? Natokea umoja wa vijana. Nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa kwa miaka 10. Uongozi wangu ulikoma mwaka 2022. Lakini wana CCM wakaona kwamba nisitoke nje ya mstari, nisitoke nini? Nje ya mstari. Walitambua kazi kubwa ambayo nilifanya nikiwa kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana. Wakaniambia, wewe bado ni kijana, lakini tunakuona unatosha kushika nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti, sisi tunatambua vijana hawa ndiyo taifa la leo na ndiyo taifa la kesho. Sisi kama viongozi wa chama tuna jukumu la kuendelea kuhakikisha tunawalea vyema ili wakuwe katika mustakabali mzima au ustawi ambao unaeleweka, wakuwe katika maadili mema. Kupitia hilo, ili vijana hawa wanapomaliza shughuli zao za masomo au shughuli zao mbalimbali ambazo wanazifanya kwa ajili ya kujiingizia kipato, muda unaobaki basi wautumie kwenda kufanya mazoezi. Sisi tunatambua Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya michezo pia. Tunamuona kwa namna ambavyo ameendelea kujitoa, kutoa michango yake katika kuhakikisha sekta ya michezo inaendelea kukua, kwa sababu anatambua michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo inatuunganisha kuwa pamoja na tunakuwa kama ndugu. CCM oye! Oye! Dr. Samia oye! Na mimi nitumie nafasi hii kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kuendelea kuimarisha sekta hii ya michezo, na mimi nikabidhi jezi pamoja na mipira. Kila kata nitatoa jezi moja na mpira mmoja. Niwaombe viongozi, mwenyekiti na katibu wa jumuiya za umoja wa vijana kutoka kwenye kata hizo tatu, basi wapite hapa mbele ili tuweze kuwakabidhi. CCM oye!